Zuchu kwenye moja kati ya interview ambazo amezifanya, namzungumzia Khadija Omar Kopa, malkia wa mipasho Afrika Mashariki na duniani kote, ameweza kuzungumza shombo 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 kwa mashabiki wa muziki nchini Tanzania, kwa sababu kwa hichi ambacho nimekisikia kwenye ile interview, alikuwa anasema kwamba hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kususia kazi ya muziki. Kazi ya sanaa hawezi mtu yoyote kushindwa kuangalia kazi za wasanii kwa sababu ndio maisha yao na wanatakiwa waendelee kuangalia ili kuwasupport wasanii wao. Kwa hiyo wasanii wao wenyewe tu ndio wanaona gozigozi kutoa nyimbo, lakini wakitoa nyimbo basi zitaangaliwa na hamna mtu yoyote mwenye uthubutu huo. Yani ina maana kwamba ana kama anawavimbia hivi au mimi ndo nimemuelewa vibaya, ni kama anawavimbia hivi nyie Gen Z kwamba hamna uthubutu huo wa kususia kazi za wasanii. Wasanii wanaogopa tu watoe ngoma zao, na ngoma zao inshallah zitaenda vizuri. Kwa hiyo katika interview hiyo alisema kwamba hahitaji show ili kupata pesa, na wasanii kama Diamond pamoja na mwanae Zuchu hawahitaji kutoa ngoma ili kupata nini? Kupata pesa. Hawahitaji kufanya show ili kupata pesa. Hata mkisusia hizo show, nyie suseni tu, lakini sisi tunategemea sana digital, na digital inatuingizia sana pesa, na kama tu mnavyoona kwenye streaming platforms tunapata pesa nyingi na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo hata mkisusa sisi tunaweza kula. Lakini juzi amesema kwamba hakuna huyo mtu anaweza kususa. Kwa hiyo na kauli zake mwenyewe zinapingana, ni kama wasanii wamepoteana hivi, wanatafuta pa kutokea kupitia hawa ma legend ambao wanazungumza kila uchao kwenye media. Mama Zuchu aliyasema hayo kwenye hafla ya ugawaji wa tuzo za Zikomo Award ambazo zilitolewa hapo juzi, na yeye kuibuka moja kati ya washindi ambao yeye pamoja na densa wa Zuchu kuweza kuibuka washindi kwenye tuzo hizo za Zikomo Award. Kwa hiyo alikuwa akijinasibu kwamba yeye ni best, ameanza kuchukua tuzo muda, lakini nyingine pia amezitupilia mbali kwa sababu sio mtunzaji sana na vitu vingine kama hivyo. Wewe kwa maoni yako unaona huyu mama ameongea sawa sawa kwamba hamwezi kususia ngoma na hichi ambacho amekiona juzi kwa Zuchu, jana kwa Zuchu, lakini kwa D-Voice pia hakijamuonesha, hakijamfunza ni namna gani ambavyo anatakiwa kubehave kwenye awapo mbele ya kamera. So naomba niambie kwenye sehemu ya comment, wewe una maoni gani juu ya hichi kinachoendelea kwa wasanii pamoja na Gen Z ama mashabiki. NTV, usiache kusubscribe.